Wahenga walinena sarafu ina pande mbili, na hivyo ndivyo imekuwa kwa wakazi hawa wa Senegal, ambako karaha ya ukame ilisababisha wapande miti ya akasia au Kiswahili kujulikana kama mgunga. Mgunga huo wa Senegal ulilenga kukabili ukame na kuleta kivuli. Ingawa hivyo, mradi wa Umoja wa Mataifa ulifanikisha wananchi kutambua kuwa mgunga wa Senegal ni zaidi ya kukabili ukame. Mgunga wa Senegal unatokomeza umasikini. Ni kwa vipi basi? Pindi gome la mti huu linapokatwa kwa bahati mbaya au kwa makusudi, hutoa utomvu mzito, na kama ndio njia ya mti kujilinda, na utomvu huu ndio hazina kuu. Basi utomvu unakusanywa, unakaushwa, unapondwapondwa na hatimaye husagwa na kuwa unga. Baadaye unga huu husafirishwa iwe barani Ulaya, nchini Marekani na kwingineko. Unga huu ukipatiwa jina la Gum arabic hutumika kwenye vyakula kama vile keki, vinywaji baridi, vipodozi, dawa na hata kwenye rangi za kupaka majumbani na kuchorea vitu mbalimbali. Kamati ya Biashara na Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD katika ripoti yake ya hivi karibuni zaidi imeeleza bayana kuwa ingawa kuna miti mingi aina ya akasia au mgunga, bado ni aina mbili tu ambayo inatoa gum arabic, nayo ni mgunga wa Senegal na mgunga wa Seyal. UNCTAD inasema kwamba mahitaji yanaongezeka kila uchao na hivyo ni fursa kwa nchi zinazoendelea ikiwemo zile za Afrika kujiongeza katika zao hili. Nchi tatu zinazoongoza duniani kwa kuuza gum arabic ni Sudan asilimia 66, Chad asilimia 13 na Nigeria asilimia 8.5. UNCTAD inasema kwamba baadhi ya nchi za Afrika zinauza nje ya nchi zao gum arabic isiyoongezewa thamani na hatimaye hujikuta wanaagiza tena gum arabic kwa bei ya juu ili kukidhi mahitaji yao ya ndani. Maeneo ambako miti hiyo inapatikana barani Afrika ni Mauritania, Senegal, Sudan, Eritrea, Somalia, Kenya na Tanzania. Je, wewe uko wapi? Sasa ni wakati wa kujiongeza kupitia Gum Arabic.